Hii umeona tumefanya makosa mengi kwa sababu wachezaji wamechoka miili, wamechoka akili. Kwa yote kwa yote, si matokeo ya kutuumiza hata kidogo, kwa sababu usingetegemea kitu kingine cha ziada kwa hiki ambacho tumekipata. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kila ambacho wanaweza, wamepambana kadri wawezavyo, lakini Singida ameondoka na ushindi hii leo. Tunaenda kuangalia kinachoendelea kwa upande wetu. Bahati nzuri ni kwamba tuna siku nyingi hapa za mapumziko za FIFA window break, ambapo at least sasa wachezaji wetu watakaa, watapumzika, miili itarudi katika hali ya kawaida, na baada hapo tutakuja kwenye mchezo wetu unaofuata tarehe 15. Wakati huo tayari wachezaji wamesharudi kwenye rhythm yao ya kawaida. Lakini kwa hali hii, hata kama tungecheza mechi nyingine, kwa mfano tarehe 2, ungetegemea kuona hali hii hii, kwa sababu tayari wachezaji wamenoka. Tazama mtu kama Hamza, kuna wakati hata kukimbia ilikuwa changamoto, na unapokuwa umechoka maana yake ni kwamba unakaribisha vile vile na majeraha. Kwa hiyo ilikuwa ni game mbaya kwa sababu tu ya aina ya ratiba ambayo tumekabiliana nayo, lakini all ni all, tumepambana katika kiwango chetu na sisi hatuna cha kujilaumu.
Bahati mbaya kwa mnyama, kombe lingine linapotea.
Ya kombe hili tumelikosa, lakini wala haituumizi kichwa sana. Yes. Target yetu ambayo imesalia na ambayo tumeitolea macho kweli kweli ni NBC, na matumaini yetu yote yapo kwenye NBC.
Kile ulichokuwa unawasifia Singida jana wakati tunazungumza, bila shaka imeonekana.
Nilisema jana wana timu nzuri, wakiamua kucheza na wakaamua wakaacha kudeka vitani, wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Mlinzi akiamua kuwa serious.
Yes, lakini kwa ambacho walikuwa wameinvest kwenye maneno maneno, wameinvest kwenye propaganda, wakishikiwa akili na dada zao, tuliamini kabisa wanakwenda kujipoteza.
Wanashikiwa akili.
Yes, lakini nikasema wazi jana kwamba kama Singida wataamua kusimama, wakaamua kucheza, kwa sababu wana wachezaji bora sana. Miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji bora sana ni pamoja na Singida. Shida yao tu ni kwamba wameinvest kwenye maneno maneno na hao wachezaji, yes, kwenye manunguniko, na hao wachezaji bora waliokuwa nao kuna mechi hawaruhusiwi kucheza, kwa hiyo wanakosa ile nafasi ya kuonesha ubora wao. Lakini niliweka wazi ya kwamba wana timu nzuri, wakiamua kushindana wanaweza kuonesha kiwango kizuri kweli kweli. Na leo wameamua kushindana na wamekutana na Simba ambayo imechoka kweli kweli, wameweza kunufaika na hilo, wamefuzu kwenda fainali. Sisi tunarudi zetu Dar es Salaam.